Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'du. Ndugu zangu, leo nataka tupate mazingatio kidogo. Kwanza tusikilize hii aya hapa ya Qur'ani katika surati Jathia aya nambari 4. Tuisikilize hii aya alafu tuweze kupata mazingatio kidogo kutoka kwenye
وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون. وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون.
وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون.
وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون.
Wa fi khalqikum wama yabuthu min dabbatin ayatun liqaumin yuqinun. Allah anasema katika hii aya kwamba na katika umbo lenu na katika wanyama aliyowatawanya zipo ishara kwa watu wenye yaqini. Yaani katika kuumbwa kwetu sisi binadamu, haya maumbile yetu, kuna ishara za kujua ukubwa wa Mwenyezi Mungu, kuona kabisa ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Na katika wale wanyama aliowatawanya katika ardhi yamo mazingatio na ishara za kuona ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Hapa nataka nikuoneshe kuna picha moja katika pita pita yangu ya mitandaoni Facebook, kuna mtu mmoja ameposti picha ya nyani amekamatwa na simba. Hii picha kwa kweli imenipa mazingatio makubwa sana na imenishtua sana na imenisikitisha sana. Huyu nyani alikuwa na mtoto wake. Kama kawaida, wanyama hawa wa mwituni, nyani na jamii zao, hubeba watoto wao tumboni au mgongoni. Kwa hiyo akakutana na mkasa huu, katokea simba akamfukuza mama yake, akamkamata, anaanza kumuua pale na kumla, lakini mtoto bado ameng'ang'ania katika tumbo la mama yake, pamoja kwamba ashaona kwamba mama hapa yupo kwenye magumu, mama hapa kashakamatwa, hawezi tena kujitetea, lakini mtoto ameng'ang'ania kwenye tumbo la mama yake. Hapa kiakili ilikuwa achani kabisa na tumbo la mama, akimbie atafute naye usalama wake, lakini wapi? Sasa je, ni kitu gani kimefanya yule mtoto aendelee kung'ang'ania pale katika tumbo la mama yake? Nataka nikwambie kitu kimoja. Nyani mtoto kama watoto wengine wanaobebwa na mama zao, yeye aliamini kabisa kwa namna alivyozoea hatari zote zinazotokea mwituni, sehemu yake ya salama kabisa ni pale kwenye tumbo la mama yake. Kunapotokea uvamizi wowote wa wanyama wakali, mtoto wa nyani hukimbilia kwenye tumbo la mama yake. Akishadandia lile tumbo tu, mama anaanza harakati za kupambana. Kama ni juu mti, atauparamia mti kwa kasi ambayo yule mtoto hawezi, na kama atakuwa chini atakimbia kwa kasi ambayo mtoto hawezi kukimbia. Wakati mwingine mambo yakizidi, hutoka juu ya mti huruka kudandia mti wa pili kwa kasi ya ajabu. Mtoto ametulia katika tumbo la mama yake, anayashuhudia yote haya kwa macho yake. Kwa hiyo bado ile itikadi na ile imani kwamba sehemu salama ya yeye kusalimika na yote ni pale kwenye tumbo la mama yake, bado akili yake imeganda pale pale na haiwezekani kubandua akili yake. Leo mama kashakamatwa, sasa analiwa na simba, lakini mtoto bado yuko pale pale kwenye tumbo la mama yake. Watukufu ndugu zangu, nataka tujifunze kitu kimoja kutoka kwenye hawa wanyama, kama ambavyo Mwenyezi Mungu alivyosema katika aya hii tuliyosoma, wa fi khalqikum wama yabuthu min dabbatin ayatun liqaumi yuqinun, kutokana na maumbile yenu na kutokana na wale wanyama waliowatawanya Mwenyezi Mungu, basi wallahi yako mazingatio makubwa sana, lakini kwa watu wenye imani ya kweli, imani ya juu kabisa, ambayo imani hiyo imeitwa yaqini. Sasa basi, nataka kukwambia wewe mzazi, wewe mlezi, kuwa makini kwenye hili. Tuelewe ya kwamba watoto ni kundi, ikiwa tumewazaa au tunawalea tu, wao ni kundi maalumu ambalo akili yao huwa inatazama pale kwa baba, pale mama. Huwa akili yake inamwambia kwamba mama ndio kila kitu, anakimbilia kwa mama.
Wakimpiga mbio kwa mama, akihuzunika mbio kwa mama, akilalamika basi malalamiko yake ni kwa mama, na anataraji kwamba kuna msaada mkubwa sana. Kwa hiyo wazazi, eleweni ya kwamba hawa watoto ni kundi maalum ambalo linatutegemea sisi wazazi. Kwa hiyo tuhakikishe usalama wao, tuhakikishe shida zao, tuhakikishe tunaangalia matatizo yao, tusiwavunje hawa, hasa anapokuwa yatima ndio inazidi maumivu yake. Kwa hiyo tusifanye masiara, tusifanye mchezo. Mtoto yeye akili yake anajua kwako wewe baba, kwako wewe mama, ndio kwenye kusalimika kwake. Sasa je, ikitokea wewe baba ndio unayesababisha madhara kwake, wewe baba ndio unasababisha maumivu yake, wewe ndio unayesababisha machozi yake, nani sasa wa kumsaidia? Yeye anategemea kwako ndio kwenye msaada, lakini kumbe imegeuka kwako wewe ndio kwenye madhara. Wallahi tutaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo Mtume alivyotuambia, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun. Kwa hiyo watukufu ndugu zangu, watoto tuwafanyie huruma, tuwaangalie. Hata watakapoona sisi wazazi tushaharibikiwa, tushaingia kwenye magumu, watoto wao hawatotuacha. Wanaweza wakajikuta wanaendelea kung'ang'ania kuwa miguuni mwetu, wakati tayari hatari ishafika miguuni mwetu, na mtoto akaendelea kuwepo pale pale. Kwa nini? Kwa sababu ashazoea toka akiwa mdogo kwamba msaada upo pale kwa mzazi wake, uko pale kwa mama yake. Basi tuyafanyie kazi. Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu, na tumwombe Mwenyezi Mungu atufanyie, atujalie mwisho mwema. Wabillahi tawfiqi. Ni mimi mtumishi wenu Rashidi Pilingu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.